Hii kesi maanake mhusika huyu tunamuita Oriais Oleng'iyo. Mtakumbuka kwamba kuna watu walikamatwa kadhaa mwaka jana kule Loliondo. Tulileta maombi mahakamani, waletwe mahakamani wakati ule, kwa sababu walikamatwa, haikujulikana walikopelekwa. Wenzake wakati tunapeleka maombi, tulipeleka maombi ya watu 19 akiwemo Oriais Oleng'iyo, na tulipata taarifa kwamba hali yake haikuwa nzuri, umri na changamoto zingine za ambazo zimeapwa na aliyeapa hiyo kiapo. Wakati wanawaleta wengine walikuja na watu 20, tulijua kwamba walikuwa 19, lakini Oriais hakuwa sehemu ya walioletwa, na ndio maana sasa tukaleta maombi ya yeye peke yake tena, maanake alikuwa kati ya watu 19, lakini baadaye wenzake wote waliletwa mahakamani. Baadaye ile kesi imeendelea, yote imefutwa, maanake wote wamefutwa mashtaka, lakini yeye hakuletwa. Yuko wapi? Ndio maana tuko mahakamani.
Kwa sababu kimsingi chochote kinachotokea ndani ya mkoa kinachohusu usalama, msemaji na mtoa taarifa mkuu ni RPC. Kwa hiyo yeye ndio anajibu.
Polisi kwa hiyo wana wajibu wa kuangalia usalama wa watu na kufuatilia hali zao, kwa maana ya ikitokea mazingira kama haya, inawezekana wakawa wanajua kama watakuwa wamekamatwa. Lakini ya pili, operation iliwahusu wote wawili, lakini pia mkuu wa wilaya Ngorongoro na mkuu wa mkoa wa Arusha wote pia ni wajibu maombi, kwa sababu kwa taarifa za mleta maombi walikuwepo Loliondo wakisimamia hiyo operation wote wawili. Lakini pia inamhusisha mkuu wa jeshi la polisi, moja kama mkuu wa jeshi la polisi, lakini pia kwa matamko yake aliyotoa kule Loliondo baada tu ya taarifa kwamba Oriais na wenzake walikamatwa. Kwa hiyo ni fupi kiasi hicho. Kwa hiyo maombi namba 67 yamekuja mahakamani leo, yalishakuja awali, ilikuwa kesi ije isikilizwe, haikusikilizwa kwa sababu ya changamoto kadhaa, wajibu maombi hawakufika mahakamani, na sisi pia hatukuweza kuja na mleta maombi mwenyewe ili walau mahakama imuone, ijiridhishe maswala kadhaa. Wakitaka wamuulize maswali wamuulize. Upande wa pili pia wana haki hiyo ya kumuuliza maswali. Kwa hiyo kesi itakuja tena tarehe 30 mwezi huu, ambapo tutatakikana tuje na mleta maombi ambaye ni mtoto wa mzee Oriais Oleng'iyo. Lakini upande wa pili pia nadhani watapewa hiyo taarifa wafike. Kesi itakuja kwa ajili ya kusikilizwa.
Na kwa vile mahakama imeshatoa oda kwamba tarehe 30 upande wa waleta maombi afike aweze kusema, lakini vile vile ambao wanalalamikiwa hapa ambao kama watu sita akiwemo mwanasheria mkuu wa serikali, IGP ambaye ni mkuu wa jeshi la polisi, mkuu wa mkoa wa Arusha, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, OCD wa wilaya Ngorongoro pamoja na mkuu wa wilaya, ambao wote hao kwa vyovyote vile katika operation hiyo ambayo yawezekana ndio imesababisha tukio la kutokuonekana mwananchi na mzalendo mzee huyu ambaye ana miaka zaidi ya 85, basi watafika siku hiyo waweze kuiambia mahakama kwamba yuko wapi raia huyo. Sasa hii ni kesi muhimu sana na Watanzania waweze kujua, kwa sababu nchi hii inaundwa na mtu moja moja, haiundwi na watu. Lazima hilo watu waweze kujua kwamba nchi, taifa lolote haliundwi na watu wengi, linaundwa na mtu mmoja. Ni sawa na kwenye msitu. Msitu ni mkusanyiko wa miti. Kwa hiyo ukianza kuondoa moja alafu ukaignore au ukapuuza tu kwamba naondoa mti moja, mwisho wa siku utaondoa msitu mzima utamalizika. Kwa hiyo thamani ya maisha ya mtu mmoja katika taifa hili ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu. Kwa hiyo mtu yeyote asiweze kusema mtu mmoja tu, hapana. Sisi kama wanaharakati wa haki za binadamu na kama katiba ya nchi inavyosema wazi kabisa kwamba haki ya kuishi ni haki ya msingi. Kwa hiyo tunamtaka huyu mzee wetu mzalendo wa nchi hii, raia wa nchi hii aweze kupatikana.